Mchezaji Jean Othos Baleke hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha, lakini pia hamjamuona kwenye mazoezi ya klabu yetu ya Young Africans ambao tunayatrain, na hata kwenye media day nafikiri mlikuja mara ya mwisho hamkumuona. Mchezaji huyu taratibu zake zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, na itakapomalizika na ikawa tayari tutakuja kuwatangazia. Lakini sasa hivi mchezaji huyu hayupo kwenye program za klabu yetu kwa sababu hashiriki, na hayupo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha. Taratibu zake zitakuja kuwekwa wazi pale ambako zitakamilika kutoka ofisi ya mtendaji mkuu, na tutakuja kuwajuza wanachama na mashabiki wetu. Tupo katika kipindi cha dirisha dogo, kwa hiyo yanatokea mengi, yanazungumzwa mengi. Itakapokamilika lolote tutakuja kuwajuza wanachama wetu nini ambacho kinaendelea kwa wachezaji ambao tuko nao na wale ambao watarajiwa kuingia kwenye timu yetu. Asante. Swali lingine? Karibu.
Asante. Kwanza hongera sana kwa majukumu yako na namna ambavyo unaweza kuhamasisha wanachama. Swali langu ni kuhusiana na baadhi ya matawi ambayo tunaamini yana nguvu, lakini pia contribution ya watu inawezekana kwa namna moja ama nyingine ni ndogo sana kuweza kujitokeza, hasa ukizungumzia baadhi ya taasisi, kwa mfano vyuo vikuu kama UDSM, SUA kuna tawi la Yanga ambalo lina nguvu, lakini kutokana na wale watu wengi asilimia kubwa ni academician, wanaweza kana kosa nguvu ya kuweza kushiriki. Je, ni namna gani ambavyo nyinyi Young Africans mnatumia hasa katika kuhakikisha kwamba wana participate kwenye hii issue ya kuweza kuwasupport mpate matokeo muweze kusonga mbele?
Asante kwa swali zuri ndugu yangu. Nani?
Ayubu.
Ayubu, yes, asante bwana. Bwana Ayubu amezungumza kuhusu vyuo. Kwanza niseme kwa kujiamini kabisa, sidhani kama kuna klabu ina mahusiano mazuri na wanachama wake na mashabiki wake ambao wako vyuoni kama Young Africans. Sidhani kama kuna klabu inazidi. Tumekuwa na mahusiano mazuri na wanachama na mashabiki wetu ambao wako vyuoni, na haijaanza hivi karibuni, muda mrefu. Na hivi karibuni tumeenda pia kuzindua matawi kwenye vyuo mbalimbali vikuu hapa Tanzania. Sisi tumeenda kuzindua matawi pale, tumeenda kutengeneza wanachama wapya ambao wamekuwa na mchango moja kwa moja kwenye uendeshaji wa klabu yetu. Katikati hapo akaibuka watu wengine kwenye kuiga iga kule mambo, nao wakaenda vyuoni wakaenda kutengeneza mechi sijui, basi ndio vile kuonyesha kwamba na wao wanaweza kugusagusa vitu. Lakini lengo ni kuonyesha kwamba sisi kama Young Africans ndio taasisi namba moja ya mpira ambayo ina mahusiano ya karibu na vyuo. Tunaweza kujustify kwa sababu kwenye kila vyuo sasa hivi kuna wanachama wetu, sio mashabiki, kuna wanachama wa klabu ya Young Africans vyuoni. Lakini kuja kwenye mchezo, kwa mfano jana nimepokea taarifa wenzetu wa chuo cha Kampala wameshaanza hamasa, walinitumia taarifa yao, leo nitakwenda kuipost. Wameshaanza hamasa, wanahamasishana kutoa magari kuja uwanjani. Tuna vyuo ambao tunashirikiana navyo kama IFM hapa, wamenipa taarifa na wao pia wanahamasishana waje uwanjani. Kuna chuo kile pale cha uhasibu karibu na Benjamin Mkapa wamenialika na nikawaambia mimi of course nikija vyuoni siji kwa sababu ya shughuli isiyokuwa na umuhimu, na kuja either kama ni hamasa basi ni hamasa ambayo nyie mtanihakikishia ni wanachama wangapi mnakuja kwenye mechi. Tunakwenda kwa wasomi, wasomi hawahitaji maneno maneno kama ambavyo wao wanajibrand, maana yake hautaki kufika pale kuleta maneno maneno. Kwa hiyo nimezungumza nao chuo cha uhasibu, nimewapa condition zetu, kama watazifikia maana yake tutakwenda kwa sababu tungeweza kwenda kama kuzindua tawi, lakini specific wamejikita kwenye mechi. Nimewaambia ili tuje hapo nihakikishie tutakuja na mtu anauza ticket, wewe mwenyekiti wa hilo tawi letu hapo la Young Africans, nikusanyie wana Yanga ambao wanataka kununua ticket, idadi yao, nitakuja mimi na wana Yanga wenzetu na muuza ticket yetu kati ya ticket hapo. Kwa hiyo hawa ambao tutawatembelea tushawapa condition zetu, na wale ambao wanajiandaa, of course chuo umekitaja cha Morogoro, Wanajiandaa na safari kuja hapa, lakini tuna matawi mengi pia ya Yanga ambayo yako nje ya Dar es Salaam. Jana nimewapa kauli mbiu na nimeona wameichukua kwa kishindo. Tumewaambia da sio mbali. Da sio mbali unapoifuata Yanga. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la wanayanga kutoka mikoani nao watakuja, wasomi kutoka vyuo mbalimbali mikoani pia watakuja, na hawa Dar es Salaam mfano nimeshakupa baadhi, nao wameshaanza hamasa, watakuja Benjamin Mkapa. Mahususi ya hii mechi haihusishi wanayanga kwa matabaka yake. Hii ni mechi ya wanayanga kwa taasisi yote. Kwa kama ni mwanayanga ni bodaboda, ni mwanayanga mamalishe, ni mama Yanga sijui daktari, ni mwanayanga ni injinia, ni mwanayanga kwenye kila eneo. Mechi ya Jumamosi inakuhusu kwa sababu ni do or die. Tukifa pale na heshima yetu kama Yanga ikiwemo na wewe itakuwa imekufa. Swali lingine kama lipo tafadhali. Karibu. Nakupa nafasi ya mwisho maliza.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Richard Chopa, natokea
Natokea?
Media Tanzania. Swali langu, tunaelekea kwenye mechi na TP Mazembe. Mashabiki ambao walisafiri na timu awamu iliyopita walalamika kufanyiwa vurugu kule Kongo.
Kongo.
Ukiwa kama msemaji wa taasisi, nini hasa tukitarajie kuelekea tarehe 4 kwa mashabiki ambao walifanyiwa vurugu, au tuache tusubiri kama ya majirani?
Mchochezi huyu. Yaani hapo kimsingi anaulizia vita itakuwepo? Sema kazunguka tu, vita itakuwepo mwenyekiti? Bwana ndugu yangu mimi nikueleze, zimefanyika jitihada mbalimbali za kiuongozi na kiutawala, jitihada za viongozi wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi, CEO wa klabu yetu Andre Mtine na viongozi wakubwa pia wa klabu ya TP Englebert Mazembe. Zimefanyika jitihada pia za kiutawala kama nilivyosema, kwa maana ya balozi ya Kongo hapa Tanzania ikitupa ujumbe kutoka serikali ya Kongo kuja kwetu sisi kama klabu na kwa wanachama wetu. Jitihada zote hizi zimejielekeza kwenye kuhakikisha tunazingatia uungwana kwenye michezo. Na sisi kama Young Africans hatuamini kwamba fujo zile zimefanywa na klabu ya TP Mazembe. Tunaamini fujo zile zimefanywa na wahuni wachache kwenye mchezo wa mpira miguu, ambao wahuni hao wanatakiwa wapigwe vita kwenye kila eneo. Kwa sisi kama taasisi hatuna shida yoyote na TP Mazembe, hatuna shida yoyote na mashabiki wa uungwana wa TP Mazembe, hatuna shida yoyote. Sisi kama taasisi, kama ambavyo iko taasisi nyingine, tuna shida na wahuni kwenye mchezo wa mpira miguu. Wahuni ambao wanapiga watu viwanjani, wahuni ambao wanang'oa viti kwa kupiga watu, wahuni ambao wanapiga timu, ndio tuna shida nao. Kwa hiyo hao hawatakuwa na nafasi kwenye mchezo wetu, na sisi kama Young Africans, uungwana ni jadi yetu. Tunawaahidi mashabiki wote wa TP Mazembe ambao wanasafiri kutoka Kongo kuja hapa wategemee kuupata uungwana wa viwango vya juu kabisa kutoka Young Africans. Uungwana wa kiwango kikubwa mno. Hawataguswa popote, tutawagusa tu uwanjani, tutawapiga, tutaondoka na pointi zetu, tutakuja kufurahia. Basi hatuna shida na chochote kile. Kwa hiyo kwa hilo ndugu yangu ni kutoe wasiwasi na nipeleka ujumbe huu vizuri. Jambo hili sisi hatuko nalo kabisa kwenye mawazo yetu. Naambiwa muda hapa wa Azam umeisha.